Lingine, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuna kitu anaita 4R, maridhiano, kujenga upya. Lengo ni nini? Ni nchi kuendelea kuwa na utulivu na amani. Na mimi bahati nzuri nimepewa jukumu, sehemu ya jukumu langu ni kusimamia amani ya nchi hii. Kwa hiyo niombe wazazi, viongozi wote mlioko hapa, tushirikiane kudumisha tunu hii ya amani na utulivu wa taifa letu. Sisi mambo ya ndani tuendelee kusimamia usalama wa raia na mali zenu. Sasa ninyi mtusaidie. Yanatokea matukio mbalimbali yako ya wizi, toeni taarifa kwa vyombo vyetu vya ulinzi. Hapa kuna kituo cha polisi kizuri hapa Magugu. Na niwahakikishie mbele ya safari pia nimeshaingiza kwenye mpango wetu, tutajenga kituo cha kisasa mpya cha polisi cha Magugu. Wakati hichi kipo sasa, endeleeni kutoa ushirikiano. Tusikae na wahalifu, tusiwafuge. Wako miongoni mwetu tunawajua. Naombeni toeni taarifa kwa viongozi wetu wa serikali, toeni ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuendelea kulinda amani na utulivu wa nchi hii. Nchi ikiwa salama, hawa watasoma vizuri kwa utulivu. Sisi wazazi tutafanya kazi za uchumi kwa utulivu na kujenga uchumi imara wa familia zetu wa kata ya Magugu, wilaya nzima, mkoa mzima na taifa kwa ujumla. Jambo ambalo ningependa nilisemea kwa msisitizo mkubwa na kwa kulikemea kabisa bila aibu ni mambo yanayoendelea ya ukatili kwa watoto, masuala ya ubakaji, ukatili wa kijinsia. Jambo hili, na hapa naongea sana, nimeacha ubunge kama serikali. Jambo hili tunalikemea kwa sauti kubwa. Kwa hiyo niombe jamii nzima, wazazi, walezi, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa serikali, kwa kila hatua tusaidiane kushikamana kukemea vitendo vya ukatili katika jamii yetu. Nchi hii waasisi wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume waliweka misingi ya kuheshimiana na kulinda utu wa mtu. Kwa hiyo naombe wazazi, walezi, jamii nzima, viongozi wa dini, kwa pamoja tukemee ukatili, tujenge jamii inayoheshimiana, inayojali utu wa binadamu, inayoheshimu thamani ya mtu, inayoheshimu uumbaji wa Mungu ambaye ni binadamu mwenyewe. Kwa hiyo jambo hili naombeni sana tushirikiane na tushikamane. Matufa safi. Matufa safi. Sasa hili nadhani tumeelewana kwa ujumla jamani, si ndio? Ni jukumu letu sote, na yako matukio yametokea. Leo tunazika mtu hapa wa Magugu jamani, si ndio? Mtu amebakwa na vijana wetu hapa hapa, tena mama mtu mzima. Mambo haya yanasikitisha, mambo haya ni ya aibu, mambo haya ni dhambi hata mbele za Mungu. Kwa hiyo wana Matufa na wana Magugu na Watanzania kwa ujumla, tukemee vitendo vya aina hii. Tudumishe mshikamano, tudumishe amani na utulivu, na tuheshimu utu wa watu wetu. Ndugu zangu, ninapohitimisha niseme tu kwamba kama nilivyosema mwanzo na kama ambavyo pia mkuu wa shule amesema hapa, kutakuwa na harambee ndogo hapa kabla ya kwenda kwenye vyeti na zawadi kwa wanafunzi wetu. Sasa kabla sijahitimisha kabisa, ameongea mkuu wa shule mambo ya photocopy, amesikia nimepeleka Kichamera. Niwaambie hivi ndugu Matufa, mimi ni mdau mkubwa sana wa elimu kwa sababu nimetoka kwenye familia maskini, nimepambaniwa na wananchi kama ninyi mpaka nilikofika hapa. Sasa kati ya shule 42 za serikali nimeshatoa kwenye mshahara wa kwangu, narudia, nimeshatoa kwenye mshahara wangu photocopy za haipungui milioni 2 moja. Nimeshatoa nadhani shule leo kama sio ya 18 ya 20 za sekondari nimetoa mwenyewe. Na kwa maneno hayo basi Gichamere nishakabidhi. Kwa maneno hayo Magugu Day pia ameshaniomba. Kwa maneno hayo Joshua International School juzi ilikuwa na graduation.
Na nilikuwa ni mgeni rasmi nikashindwa kwenda, nilikuwa nimesafiri mahali. Na wenyewe mmeniomba na nikuhakikishie mzee nakuletea. Na Magugu Day pia nitakuletea. Lakini leo hii kwa heshima ya wana Matufa. Na salama ile si ndio kwangu mpya, na yeye itakuja. Sasa basi kwa shughuli hii ya leo ambayo imenitoa Geita juzi, juzi kwa Geita. Nikaenda mpaka Mwanza. Nikaenda mpaka Kilimanjaro. Nasema hivi, niseme nisiseme? Sema. Matufa oye! Nimekuja na photocopy mashini mpya kwa ajili ya shule ya sekondari ya Matufa.